Delina, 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 Delina. Maisha ya Delina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina kufanya vizuri mafunzoni yo. Maisha yake ya kuhangaika, maisha yake ya kuweweseka, maisha yake ya kuzalilika, maisha yake ya
Figo saa ngapi? Saa ngapi we? Ulikuwa kwanza wapi? Ulikuwa wapi?
Kwa kumai.
kubabaika.
Ulikuwa wapi?
Figo naye
Kumai.
Usikia hata haya.
akamupigia.
Ineneka Masai niko sehemu shirika. Kisha unaenda kumai, unakia sai. Eh? Hii nyumba ni yako.
Hapana.
Nyumba ni ya nani?
Yako.
Hii nyumba ni ya babako. Eh? Sunijibie.
Hapana.
Nyumba ni ya nani?
Ya shanga.
Ya shanga. Lakini sikuwaka babako. Na vile. Eh? Una make figo za kwao make unanishinda sana. Tangu sekere ndio kutoka hapa unaenda kumai. Kisha unakia na seter. Programu yangu yote ya shirika yote unaharibisha hayo. Uko sawa lakini. Figo.
Shanga watu walikuwa wa mingi kumai shanga.
Figo hapana nizoee. Unasikia vile? Sikuwaka babako Figo. Nilikwambia tenda riziki kule kaburi ya babako. Unasikia vile? Figo hapana nizoea Figo, hapana nizoea. Usinizoee Figo. Mshenzi we. Bido 10 leo njoo utashota mai mshenzi. Kamata we. Kwenda mbio kumai mbio. Kwenda kumai mbio Figo. Kwenda kumai, shima pale. Mnatokea wapi? Na mulikuya yeye. Mnatokea wapi? Mukimsatu Fido tu bebe ibado. Fido hata sikia.
Lakini mere, vyavi vingali vinakuwaka.
Jua nini kwake?
Kutesa garçon tu wapata hapa.
Utanipangia mwangu jua nini? Figo ni garso. Ni garso. Uma ibobo. Huyu mwizi.
Iko tu sa garçon wako lakini.
Abambi. Figo ni mtoto wa kaka yangu.
Njo mtoto wa kakako njo
Baba yake alikufa tangu zamani. Figo ni yatima. Au ye vile yatima adeke Figo.
ni mtoto wako hata vile mere.
Ah, mtamsaidia.
Garçon apata hapa njo
Abebe tena hizi bidoo tatu kumai. Na angali atafula manguo. Na angali atapiga. Nasikia vile. Nyinyi mnamsikilia huruma. Mimi mtoto wa mimi niko shangazi yake simsikilie huruma kisha nyinyi mnakisa nionyesha nini? Na mimi nilikuwa fie sanyi. Muondoke mwende. Figo twala mabido za kwende kumai. Dad, get down. Hii ni kazi ya Figo. Nasikia vile? Hii ni kazi ya Figo. Figo kila siku bidoo 10 njoo ya mai anapasha shota. Unasikia vile? Na ingine bidoo 5 ziko mnyumba. Bidoo 10. Ungali utaripase manguo. Si vile? Utasukula vitu. Na mnyambia watoto utafula. Sawa, wewe sasa kumai.
U mama iko sawa nyo luwa bazazi yake na fi.
We, wote sikia haya.
Auko
hapana mere.
mere. Au
Nibambie.
Garçon wako
usiniguse yangu usipagale
Nibambie.
sai.
mikoshi.
Mwenyewe naua mbuzi wala nakula mbuzi anakula yake. Kando yako babake na Figo ni kaka yangu. Inabaona nini?
Twende sana no mama situyaze mikoshi mzee ya nya.
Inabauzi nini? Toke kule mwe bumbaraga mwe.
Haiko se bumbaraga
Toka
Mnakia fanya kazi mwende
lakini mere.
muchawi.
kule.
Ifona koko naangalia wenyewe unapata.
Muchawi.
Niangalie vitu gani?
Uosha kwa garçon
Yeye.
Kazi ya Figo ni kushota mai.
mzima. Uosha kwa garçon mzima.
Hey.
Haiko se unaweza mutraiter
Iye.
Yatima deke.
sa bebe.
Umuone asikia hata haya.
Juu ni yatima.
Yatima ndio yatima
Asikia
Na iko wetu
deke.
hata haya huyu mama.
njo liwa mamake na babake.
Mimi yule
Eh.
Hii mama tu mzima iko na ish.
kani nilikula mbuzi nilikula yangu.
Muchawi. Achana na ule mama sikupagale buchawi.
Mwende kule mwe bumbaraga mwe. Figo bido 10.
Ndio shanga.
Notafula.
Ona kila siku mshirika lakini angalia
Hamuna makwenu. Ndio tena
Unaingilia mushirika ya
tabia.
Ndio Figo.
watu.
Hapana Figo.
Unaingilia mushirika ya watu.
Uleta nasikia vile.
Hii
Figo acha kwanza. Huyu mama huyu ni mchawi
Uleta ramforo Figo.
kila siku anaenda
huyu.
Figo mwende mbio.
kushirika
Huyu mama ni
Unasikia hakuna.
lakini tabia yake.
mchawi huyu. Na mashapele
Ya.
Unasikia vile Figo.
kumikono.
Ona jishaurie mamangu, jishaurie.
Mwende mbio kumai Fio. Alo, Fio.
Haiko vile nyongo mtu
Ona mashapele
Fido, Figo.
anapasha kuwa. Ona Germaine,
kumashapele kumikono.
Bido 10 nasikia vile.
Germaine tuende tuachane hapa Lozi.
Nasikia? Ah, okay.
Kumasha.
Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Leo nilipenda tuikale hivi kusudi tuzungumze juu yako zaidi zaidi.
Ndiyo.
Huu mtoto yako inafaa kumupatia notion ya maisha ya leo gisiko.
Mm.
Unajua maisha banaikamataka na mkono miwili,
Ndiyo.
na mwanzo ya maisha, sirtu maisha ya fii, ni kujiheshimia.
Ndiyo.
Ya pili ni masomo. Hakuna mtu anaweza oa leo fii mtu anawaya mwingine bila masomo, hana uchuruzi, hana masomo, nani atamuoa? Kule kwa masomo tulimwandikisha kule ku
Kui.
Yes.
IEC
Eh.
pale, niliona ku formation mzuri.
Ya mzuri baba.
Na mimi nilipapenda.
Ulipapenda?
Ulipapenda? Ah.
Okay.
Ni kwa bien.
Njo vile.
Sasa pale njo mimi napenda usomee.
Mm.
Papa na mama, mimi nafurahi kusikia gisi mniandikisha ku IEC juu na mimi nilikuwa naipenda sana. Bo kitu moja tu ndabaidia, vraiment ndajikaza sana ku masomo. Make mimi na masomo njo tutakuwa barafiki. Ndajisamfute na kila kitu. Juu ku masomo nasikia se kuna kwa vya mingi ku universite, ase kuna kwa vya mingi me ndajikaza vraiment kila kitu nitupe nyuma ya mgongo. Mpaka na nyi peke mtafurahi.
Sasa wewe utupatie usome mzuri na shi tutakupatia nguvu yetu.
Mm.
Kama ni kwenye mimi naendaka kule kote natafuta pesa na mama yako
Mm.
juu yako.
Ha, kweli papa?
Ndio.
Eh, ndio kweli.
Resultat tu ya mzuri, utasoma masomo ya mpaka umalize nisikie mzuri.
Make batoto basaje njo wanakuwa kwayo. Njo na mimi nikapenda nikasa siku gani fie wangu atasomea hapa. Kumbi Mungu wa mbinguni iko nanipatia na mie mtoto wangu akaenda somea pale.
Na mimi
Njo mimi nafurahi sana mtoto maki mtoto wangu nisikie, usikie shauri yangu, usikie ya babako, pale tutaenda sawa.
Ukijiheshimia uache guguruguru. Mimi na mama yako tutapata sifa.
Eh, pardon papa. Hawezi penda saa yeye anapanda eshelo, anaanza kutembeza mgari. Ndiyo.
Ndako watembeza msiogope.
Afi, kweli kabisa dada.
Na mimi ndauza yangu mi peke sana maliza.
Ah, sasa ndiyo dada, na shituone fie wetu anaanza tudodesha mgari.
Na mimi nakuwa badodesha. Ndabadodesha msijali.
Eh?
Mungu asaidie.
Utusaidie dada, usitupatishe haya.
Usinipatishe haya. Sasa ingine nitakwambia hivi.
Ndio.
Mama yako unaona gisa anajiheshimiaka na gisa anatuheshimia mwai mwingine.
Ndio.
Na wewe pia utafute ile sifa yetu isipotee.
Ndio papa, ndajikaza vraiment nisibazaraulishe. Ndabaheshimisha gisi mnaheshimikaka.
Ile kabisa dada, daka kwanza.
Kweli mama make ndabaheshimisha mpaka wakwasema
Kweli kabisa. Ile njo bien. Eh.
Delina, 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 Delina.
Figo. Figo.
Maisha ya Delina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina kufanya vizuri mafunzoni yo.
Figo? Mtoto Figo huyo ananisa nisumbua mwe nyumba yangu kabisa mtoto.
Maisha yake ya kuhangaika, maisha yake ya kuweweseka, maisha yake ya kuzalilika, maisha yake ya kubabaika.
Figo yote kama kwa nyumba yangu nipitaka mateso kabisa. Ona. Hii mabiato yake vyenyewe viko kwanza vinanuka. Huyu mtoto Figo huyu.
Figo naye akamukimbia, Delina anaangamia.
Mabitu apanguze saa ya asubuhi. Niko nenda ba mama Figo atakia hapa hapa kufanya reunion ya veki. Huyu Figo huyu. Figo! Figo!
Present.
Fioto! Figo!
Present.
Fioto! Mtoto wa yatima we. Bakulete hapa. Figo saa ngapi? Eh? Hautafagia nyumba.
Shanga, unalamuka?
Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu, wazazi wako pole sana mama, kwa unayoyaona.
Funga. Japo Fioto. Eh? Angalia kwanza vile nyumba iko. Manguo, mashakoshi. Uko sawa lakini.
Mr.
Jango utanisamea usingizi ilinipita pita usiku mzima.
Pisikas anakupa pole, Mr. Mwenegana anakupa pole mama.
Nitamia kazi yako ni nini?
Kutengeneza nyumba.
Ni sawa kuambia uko nalamuka na katrer? Haiko vile. Unakama sema kama leo njoo siku kikundi ya viki nicheka mwe nyumba. Sasa tangia nyumba tena mabitu biko ovyo ovyo. Ausikia haya? Figo sinizoe. Nisema kama yatima feni ni yatima deke. Ukapenda kunichezesha. Utaenda risi kule kwa makaburi ya nani? Ya babako. Mshenzi we. Yatima.
Maisha ya Delina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina kufanya vizuri mafunzoni yo. Maisha yake ya kuhangaika, maisha yake ya kuweweseka, maisha yake ya kuzalilika, maisha yake ya kubabaika. Figo naye akamukimbia, Delina anaangamia. Delina, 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 Delina. Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu, wazazi wako pole sana mama, kwa unayoyaona. Mr. Pisikas anakupa pole, Mr. Mwenegana anakupa pole mama. Delina, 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 Delina. Maisha ya Delina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina kufanya vizuri mafunzoni yo. Maisha yake
Jamani, karibu sana rafiki yangu.
Shakaribia dad.
Mama, depuis ile siku leo sanyo kunikumbuka. Mama, karibu wangu.
Shakaribia.
Basi kuni sasa wangu.
Masiku siko bien, mais masomo tu dad. Hivi kisi.
Unaona, no mangara. Auko sashie wapi?
Kawaida dad.
Niambie asi wangu.
Niambie kwanza habari ya Figo.
Figo iko bien, anakaza, iko bien kabisa.
Ongera kwa naye.
Sina tu njoo ule wangu wa motema. Basi ndawacha nani? Niko naye.
Mara rafiki yangu, mbona unajipatisha haya dada? Mwai kukua yako. Mwai buzuri yako unakuwa nayo. Figo tu ndio make ulishabana hako kwa Figo. Make Figo ushamona sakisi siwe niseme aye.
Njoo nasema vile.
Basi bumia siwe kama Figo ni mwanaume na simkonsidereke ni mwanaume mbingine. Funguka macho rafiki yangu. Figo ni mwanaume mwenye hakustahili hata kidogo. Unasikia? Hakustahili. Unaona? Kwanza parmi wanaume, mimi siwezi considérer Figo ke ni mwanaume mwenye unaweza sema ke unaweza anza naye maisha.
Pardon, basi basi. Mike anakuwa mwanamke. Mbona unaanza sema sexy mwenyewe umjue?
Sikia nikwambie, Figo ni yatima, hana baba, hana mama, atakubeba wapi?
Inaishia pale dada inatosha. Ai njoo nango nafikia pale. Mike sasa nimpendaka siku hiyo kama ni yatima. Nilimpenda na ana wazazi. Au unaanza mpenda. Uniambie unaanza mpenda, nijue juu si hiyo haina unaweza fikia pale. Unatoka tu kwenu, mike unakia napanga maneno, njoo vile ndafika kwao Delina naanza mwambie hivi na hivi. Juu ya Figo.
Dada, usiwaze mbaya. Usiwaze mbaya rafiki yangu.
Tusiende mbali.
Kisa ikwe Figo. Manake kama unaongelea Figo unanigusa njoo hapo. Mi kwanza dejosha ni kwazi. Kama unapenda tuendelee kuongea, haya leta ingine habari. Me kusema si tuendelee kuongelea Figo, maana pale utakuwa unanikwaza na sio hata kama ndeza endelea. Vraiment mie unanikwaza tu sana.
Kama mimi nasema vile ni kuangalia avenir yako ya kesho, unasikia? Figo haiko mwanaume, utateseka rafiki yangu.
Dada, pardon. Make mie sina akili juu nikose kuona avenir yangu. Manake yatima yeye hana droit ya kupendewa. So nakeniambia yatima, maibobo, mi nilijua vile vyote mbele. Nilimupendaka tu na hata ukisema sai, oh maibobo yatima hana kitu, mie peke nyo mwenye naye na mimi peke nyo mwenye nimpendaka.
Mimi nakusikia, mimi nakusikia na mimi nakuelewa.
Dada, kama unapenda tukue naongee, leta ingine sujet, mais usiongelee Figo. Maanake ko napenda tu kale hapa tuendelee kuongea, leta ingine sujet, tuongelee vingine. Mais haiko se tushinde tuko naongelea Figo dada. Pardon. Maanake kama unakia nitembelea, usikie unakia niletea mabari juu ya Figo. Njoo ile rafiki yangu, sipenzi tukie kusana. Oh, juu ya Figo nyuma tulikosana. Hapana, tulitoka mimi na wewe mbali. Sasa wewe unatafuta nitraire yae. Unaanza ongelea Figo sasa mwenye amjue.
Diana, nishakuelewa rafiki yangu. Mbona nishakuelewa. Na kama unaona niko naongelea Figo sana ni kuona kuangalia avenir yako ya kesho jinsi itakuwa, unasikia? Na vile gisi unaamua ke Figo njoo wanako mnaona njoo Figo wa maisha. Hakuna shida, lakini tena mimi nairudilia Figo ni yatima, ni maibobo na hana nafasi ya kukubeba. Mie mimi nasikia na mimi naenda, lakini bo basi walisemaka kipenda roho kula nyama mbichi dada.
Sawa rafiki yangu, me isiko sina kufukuza me ile maneno ndio lituma natafuta vuka mpaka.
Hapana, aunifukuzi. Aunifukuze rafiki yangu, na hatuwezi fia mimi na wewe juu ya Figo. Me ukiolewaka na Figo kwako sitafikaka juu na ya Figo ni maibobo na hana nafasi kwa takubeba.
Njoo kisu naweza sema vile.
Ndio?
Sawa basi uende bien, me isikuwe Figo njo kisa ya mie na wewe kuachana, hapana. Me usiko unaniambia vile kwanza, pardon. Vile kwanza usiko unaniambia hivyo juu soko unaniambia hivyo niko sikia mna kwazika sana.
Okay.
Sawa, bye bye dada. Oh.
Delina.
Abi?
Unajua mimi nakuona jinsi mwanaume mwenyewe kuna bahati sana mwa dunia. Asa nikikumbuka mema na mazuri yenye unaendelea kunifanyia kila siku, ni kunifanya mwanaume ambaye ana thamani na unanifanya nionekane mwanadamu katikati ya wanadamu.
Bebe, usijali juu ya ile tu. Usijali hata mimi nilikupendaka hata kama una kitu. Nikakupenda tu basi amour na dépendre mpaka na franka.
Okay, Delina. Kitu kingine nilikuwa napenda nikushukuru kwako sana, nijua masomo yangu. Unajua kama leo ningali pale ku ISC, c'est parce que unapenda. C'est parce que unajua umuhimu wangu nikisoma, nikipata licence, unajua ke ni matunda ya mapenzi yetu mimi na wewe. Nashukuru sana kuile na kukuraje yenye ungali na jidone kuendelea kunilipia mafreza akademiki.
Sawa chérie, ile haina ta problème. Mie sina ta shida.
Kweli.
Lakini chérie, jana aupende nilete huku, naka napenda huku. Sio nileta limwa kwa mwaka.
Ah.
Jua nini lakini?
Usijali, usijali bebe.
Limwa kwa mwaka.
Ah, Sheri, unajua wewe ni wangu na furaha yote ya mambo yenye tunaweza pitia mu maisha yetu mimi na wewe ni yetu mimi na wewe. Sasa kama leo tulikuya huku, c'est parce que nitaka nikuprouver combien de fois je t'aime. Eh.
Delina, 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 Delina.
C'est bien, mimi nafurahi kusikia vile. Na kitu kingine niendelea kukwambia, uaminifu ni kitu muhimu sana mapenzi. Ila kuna kitu fulani
Unaniletea bombo.
ya bombo
Sawa, merci sana. Merci vraiment, nafurahi wangu. Uliuzia
quelque part.
Huku mbona siona kwa hiyo unaweza uzia kwa sababu toka nao kwenu.
Ah.
Ulizia kwenu.
Ima fabrication Fabrication wazungu nayo hatari.
Kufungula Ufungule na kushinda. Ah, nipatie fungulo mpeke. Nipe fungulo mpeke.
Delina, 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 Delina.
Hautapata. Ah, ah. Hautapata mara ni yangu sita.
Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu.
Mm-mm.
Wazazi wako pole sana mama, kwa unayoyaona. Mr. Physical anakupa pole, Mr. Mwenekano anakupa pole mama.
Deja mimi nakuwa karibu na kwenu. Kumsacha nikuache. Vingine tutajua kesho kuchike.
Ah, ewa unafaa vyo. Lakini kuko zile mwana kwa penda tuongee. Yo marafiki kama bashauriane wakati mwingine kwake marafiki. Unaona? Na kunaweza kuwa tu rafiki mjinga mwenye hawezi sikia shauri, wala kunaweza kuwa rafiki mpumbavu mwenye anaweza shauria mwenzake fo. Ni haiko bien, lakini tanke mie rafiki yako nilikuwa penda nikuinteresse jole ule chérie.
Ah, Sheri.
Nani Delina?
Ah, Delina.
Ai ndio ile.
Okay, ongea nini?
Ah, bo una ule chérie ukikia mkosea siku moja maisha sijui nitakukamata kai.
Yeah. Ah. Unajua mimi niko na bahati sana na kupata mwanamke mwenye kwa saa Delina kunijali. Inanifanya wakati mwingine mimi nakuwa najiamini sana. Unaelewa?
Bien.
Na unajua dunia inakuwa ni rare des fois sana upate mwanamke mwenye ko tayari kufanyia kila kitu, wakati ukiangalia maisha yenye mtu uko naishi, unaelewa? Na sidhani kama kunaweza tokea zaruba yenye inaweza tuma tunasalitiana mimi na yeye.
Ah no, zaruba usiseme kama kuna kama kunaweza tokea wala nini, hapana. No, unaona mu maisha kila kitu mtu unaomba akiprepare.
Yeah.
Me kama mimi rafiki tu nakwambia fanya angalisho yule mwanamke usikie mdecevoir. Ni mwanamke mwenye unapaswa mpende sana, umjali na umuoneshe kama uko na susi yake jinsi yuko na susi yako. Ha?
Unajua Delina iko saa macho yangu. Sawa? Na wakati mimi na decevoir Delina ni sawa na kukamata mkuki ama msumari ya moto kuichomeka ndani ya licho, ni maumivu tu.
Ndio, parce niko na susi sana mimi nipate mwanamke sawa. Mimi niko naona huu auditoire wetu ule wa sheria mbona kutana huko yulu yulu tu hivi.
Ah.
Mais unakutana ule mwanamke, ni mwanamke wa bien. Unasikia mwanamke mwanaweza jipermettre akulipie masomo, eh? Mlalamikie quelque chose comme syllabus nini, ule chérie facilement. Ah, vraiment ni mtoto mwanamke wa kuencourager. Unapaswa mpende sana, umjali na umuoneshe kama uko na susi yake jinsi yuko na susi yako. Unaona?
Okay. Mimi nadhani nishakufikisha. Acha nikuache.
Ewa.
Mimi nashukuru maana kupatia shauri ni wako.
Ni ile tu usiseme sikukushauria.
Ah, usijali, sawa.
Ewa, wai kwa kubaliwa.
Davide. Simba baba.
Eh.
Ya.
Poa sana.
Okay.
Eh.
Mbona uko unacheka?
Mimi nafurahi kukuona sana.
Kweli? Chérie, mbona soko mnyonge wako bien? Nini nakusumbua?
Hapana, niko bien.
Mama uko mnyonge, kosa kwa yuko apenda ongee, mea upenzi sema. Kuwa tu wazi.
Ah, kwanza mimi nafurahi kisi mimi nakuona, mimi najisikia bien, raha, furaha.
Kweli?
Ya.
Na mimi nafurahi sana. Niambie, kuko wenye kwa penda useme mimi kwa kashi.
Kweli niko na vya mingi sana mimi naweza kuambia. Ni juu ya masomo. Unajua kama kule ku ESA beshaanza deja lomba mafrais académiques. Na hakuna mwingine mwenye mimi naweza tegemea kunipatia ile makuta zaidi yako. Na hali ya kunyumba upeko naijua.
Ndio natasema, niambie kwa wazi. Kumbe ndio ukapenda useme ile. Sunguniambia tu. Usungine maki ungaliki na dote juu yangu.
Ah, hapana, hapana.
Juu ukapenda useme tena atia dote na nyamanza. Pa mimi nakugundua tu kusuka ukapenda useme. Kama kuna biashara kitu unakuwa tunaniambia, unakuwa tu clear maneno yako naambia bwana biko hivi na hivi na hivi na hivi. Unasikia?
Siwezi kuwa na dute juu yako. Kwa jinsi mimi nakupendaka na jinsi tunapendana mimi na wewe, dute nitoshe wapi? Yaani nianze itoa wapi?
Sawa sawa.
Sirse, mimi nilikuwa na idea ya kusema kama unaweza fanya vile jinsi unafanya kila siku inaweza kuwa ya maana sana.
Na kisi wanakuwa moto. Ewa, sasa mimi nasikia lakini tutaangalia tu mwa semene wangu.
Sasa mwi semene onekani mbali lakini
Msilo tuko kama jeudi.
Me mina kama wewe onekane ima siku kwa masomo.
Ata
Lakini kwa interrogation ziko deja en programme na sini form toi akite zile madettes pale ana risque kurater interrogation. Na yao peke system LMD gisiko natufanya.
Bo ndakupatia task kesho juu kwa maroporopo zenye niko nazo humu.
Delina, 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 Delina.
Kweli.
Maisha
Figo. Na tukisi nakupendaka.
Ndiyo.
Yaani kama niko na wewe, mimi najikutana pasa gisi nilijaliwaka neema kuliko bafi yote ya muhimu.
Delina, uko na bahati sana kuzidia banamke wote wa dunia.
Ila mimi najua. Yaani kwako mimi sina shaka.
Unajua mimi ni wako. Mapenzi yote ya dunia najikaza nikupatie na nikupe furaha, nikupe amani. Ujisantire kwa uko alezo, jione sasa deja ushafika kwa paradis.
Njoo mzuri. Na mimi sifa yake sana nasemaka Figo my bobo yatima. Maki nasikia fursa.
Ah, usijali. Si unajua mimi niko yatima lakini ndajikaza nikupatie mapenzi yote ya dunia.
Wakakuharibu wazazi wako, pole sana mama, kwa unayo yaona. Mr. Piscas anakupa pole, Mr. Mwenegana anakupa pole mama. Delina, Delina,
Figo. Figo.
Pesa.
Unatoka wapi? Unatoka wapi?
Niko kanisa.
Kanisa ya saa gani? Messe de jeûne inachaka na 16h. Kisha 14h hii unanichelewesha, niko menda kwa veke, mimi nakia nyuma juu yako. Ulikuwa unafanya nini? Eh? Sunijibie. Ah, Figo. Kumbe habari zote niko nasikia ya bule bufie. Makuta yote ya veke za batu kumbe unazikamataka.
Shanga.
Pardon. Kumbe unazikamataka unaenda jazia na bule bufie motele.
Shanga mimi siagusaka hata siku moja kwa makuta yako.
Usinite shangazi. Juu mwenye ana shangazi anaka yeye peke kujishangaza. Utajishangaza wewe peke. Nasikia vile sikota shangazi yako. Mama Ela, mama Ave, jana alikopa kunyumba kusema kama batafanya partage. Kisha ile franka za watu unazichomola hapo. Unanitakia nini Figo?
Mimi siagusa kitu yako hata moja.
Figo, bakisha nifunga wale ba mama sasa batanifuata hapa juu makuta yabo. Ule babako mwenye alisaka kufa. Atanilipia zile makuta. Eh Figo. Sunijibie. Ule babako mwenye alisaka kufa. Ule vile kuruzizi. Ile makuta za watu za wale ba mama mbele bazipate wanatoka yasho hivi. Kutia 1000 francs 1000 francs yabo. Kisha tu weye juko tu jeune garçon unaenda makuta bato netwala unaenda fanya mujazi. Figo unanichokesha tangu saa hii. Figo tangu saa hii wako tena mwangu.
Shanga, no, shanga usifanye vile.
Utajishangaza.
Maamuzi gani unataka mata shangazi yangu?
Mwenye na shangazi anakajishangaza. Saa hii utajishangaza.
Shanga.
Figo unanichokesha. Nisakwambia yatima adeki. Na mwenye na shangazi anakashangaza. Kamata. Toka wende. Wende Figo. Figo wende. Unanichokesha Figo. Kamata wende. Toka. Wende. Toka mama Figo toka. Yatima we. Nisababu kama yatima adeke mshenzi we.
Delina, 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 Delina. Maisha ya Delina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina kufanya vizuri mafunzoni yo. Maisha yake ya kuhangaika, maisha yake ya kuweweseka, maisha yake ya kuzalilika, maisha yake ya kubabaika. Figo naye akamukimbia, Delina anaangamia.
Delina,
Delina, Delina, Delina, Delina, Delina, Delina, Delina. Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu. Wazazi wako pole sana mama, kwa unayoyaona. Mr. Piscas anakupa pole, Mr. Mwenegana anakupa pole mama. Delina, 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 Delina.
Delina yuko wapi kwanza?
Delina alikuwa palitoka kidogo.
Ah, sasa kitu nitapenda nikwambie ni nini? Mimi naona kuhali unaanza lea Delina haiko mzuri. Hainifurahishi hata. Parce que mimi siyaelewa. Basi unambembeleza sana Delina. Unambembeleza sana, unamdekesha sana. Na haiko bien.
Unajua Delina ni fie wangu, mimi napendaka sana. Na mimi naona kabila ule fie mimi sisiki yake mzuri. Kama unaona mimi namdekesha, nampendaka, napendaka naye nifanye maisha yake kuwa mzuri. Ndio maana mimi nampatia kila kitu.
Sasa kitu kimoja unakuwa unajikoroga kwa nini? Haiko kufanyia mtoto kila kitu kenye anataka njoo kumpenda. Ila haiko kumpenda. Pale utamharibisha zaidi. Ule mtoto kitu unatakiwa kumfanyia. Umtie kumstari na kumwedike, kwa namuonesha maisha, hapana kila kitu kile anataka unampatia. Kila kitu kile anataka unampatia. Ila haiko kumsaidia, haumsaidii kwa kitu.
Bwa Mloko, mimi nashukuru sana. Juu kuko mtu mwingine anielezea vile nikawaza kama anachukia mtoto yangu wala anapenda nichukie mtoto yangu. Kumbe ni kweli. Sasa ndajifunza namna gani ndamwanza, lakini eske ikiwa mimi nabadilisha mwendo gisi tulikuwa naye hata sema mimi namchukia?
Hapana, hatuna sababu namchukia, lakini par après bo après miaka ngapi pale atakuwa comprendre kama baba alinisaidia kwa kitu fulani hapa. Unaona vile? Atakuwa biona nyuma. Sasa ukiendelea kumlea hivi, njoo mwisho ndio atakuwa kuchukia tena zaidi. Sana haribika ndio atakuchukia tena sana.
Kumbi mimi nataka mata rigere sasa juu yake.
Ndio sasa.
Eh?
Ndio hiyo.
Mimi nashukuru sana.
Ndio.
Delina,
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Delina, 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 Delina.
Haina shida lakini Ndio
Maisha ya Delina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina kufanya vizuri mafunzoni yo. Maisha yake ya kuhangaika, maisha yake ya kuweweseka, maisha yake ya kuzalilika, maisha yake ya kubabaika. Figo naye akamukimbia, Delina anaangamia. Delina, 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 Delina. Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu. Wazazi wako pole sana mama, kwa unayoyaona. Mr. Piscas anakupa pole, Mr. Mwenegana anakupa pole mama. Delina, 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 Delina. Maisha ya Delina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina kufanya vizuri mafunzoni yo. Maisha yake ya kuhangaika, maisha yake ya kuweweseka, maisha yake ya kuzalilika, maisha yake ya kubabaika. Figo naye akamukimbia, Delina anaangamia. Delina, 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 Delina. Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu. Wazazi wako pole sana mama, kwa unayoyaona. Mr. Piscas anakupa pole, Mr. Mwenegano anakupa pole mama. Delina, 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 Delina.
Delina,
Papa,
nini haiendeke?
nimesikia malaria.
Hapana Delina, haiko malaria. Mi naona kama hali niko na kuona na mwili yako inabadilika, hali yako ya kuishi inabadilika. Mi sikuone sawa.
Papa, niko mgonjwa.
Haiko ugonjwa. Ugonjwa gani? Hii ya kila saa kutapika tapika, kila saa kutapika tapika. Delila, uko na mimba.
Hapana papa, sina mimba. Mimba ndetosha wapi?
Uko na mimba, mimi nakwambia. Mie sasa niko nakuona. Na gisi mimi nakujua. Haiko hivi. Na juzi mtu mwanielezee. Ase nikuangalie mzuri. Nikajiuliza nikuangalie mzuri ndio kusema nini?
Papa, bongo ile baiwai bale mimi najua tu nagonjwa malaria. Mimi sina mimba.
Haiko buyuwai. Mimi niko mtu mzima. Nilishakuchunguza bien, nilishaona kabisa hali yako yote na gisi ulishabadilika mwili ni mimba.
Ah.
Na uniambie kabisa hii mimba ni ya nani?
Mimi sina mimba.
Eh, bye.
Ah, karibu bwa Mloko.
Hey.
Jambo kwa mzuri.
Nini habari?
Delina huyu.
Problème gani?
Delina niko namuona simuone sawa. Huyu mtoto yuko na mimba huyu.
Hapana, sina mimba ba mloko.
Ah, si nikwambia mzee. Eh? Ah, no. Unajua problème ni nini? Ni parce que ulimbembeleza sana nyumba nilikuwa nakukataza vile. No. Hatuna tena wakati ya kuongea mingi sawa. Delina, tuambie hii mimba ni ya nani?
Papa mloko, mimi sina mimba.
Sasa inalomba sasa tufanye kitu. No, Delina. Unafahamu mzaa sana. Eh?
Papa mloko, usinipige, mimi sina mimba kweli papa mloko.
Delina.
Piga ye, piga ye.
Papa, mimi sina mimba.
Vile vile.
Papa.
Piga tena.
Papa, usinipige papa.
Sikia nikwambie Delina. Hapana.
Piga ye, huyu mtoto ananipatisha hayo sana.
Hii mimba ni ya nani?
Sema.
Papa, usinipige.
Sema, sema, sema.
Usinipige, ngoja ngoja.
Mimba ni ya nani? Kala kimya. Sawa. Hapana kunionyesha kiburi. Mimi siko sawa baba yako, attention.
Franga zangu mimi namalizia kwa masomo. Kila siku mabezwe zako mimi nazitimiza. Angalia sasa leo.
Delina, mimba ni ya nani?
Unaletea grad. Ni ya nani?
Delina.
Figo. Papa, mimba ni ya Figo.
Nasikia.
Mzee, unajua ule Figo mwenye anasema.
Simjui.
Mimi namuona kule kwa barabara.
Kuna gari.
Hapana. Namuona yuko muhali mbaya sana. Yuko na mtu mwe namuona havale viatu kama mtu mwenda bazimu vile.
Njoo nibebeshe vyangu mimba.
Ndio.
Delina! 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 Rudia! Delina!
Nanyi bafia leo kabisa. Hii buzuri yako yote. Ule Figo maibobo atakutia wapi? Tena kikoyoza kitanda. Watu mandevu twa vile. Wewe fia mzuri lakini usikia hata haya. Au si lakini hata haya.
Nilikuwa niko mwaeveke nakutana Figo ile maki makutangu yote Figo anaiba, kumbe wanjo mwenyewe makutangu yote tubazika na Figo. Osikia lakini hata haya. Naona tu bien. Eh? Hauna kwenu? Kwanza Figo ni yatima. Hana hata baba, babake asaka kufa nikamulokota mubarabara. Figo ni mtoto wa kakangu lakini asaka nisumbua sana na bwizi hapa. Hauna kwenu?
Mbona Figo haibaki mama?
Sema tena. Make inaonekana vyenye na kuzeeka na mapantalo na maplante vyote make ile franka ya veki. Unaya vile. Mama anakomasika kabisa, unasikia vile. Hapa ni kunyumba yangu, eko nyumba ya bafi, unasikia vile bashindikana. Eh? Uko na mama, uko na baba. Figo ni yatima, babake asaka kufa. Atakuoa, atakufanzia nini? Eh? Hauna hata haya.
Mangu, Figo ni mtoto wako ukisema mama.
Figo haiko hata mtoto wangu.
Nikamate sa mtoto wako mamangu.
Nikamute sana ni? Nilikuzalia wapi?
Nikamate sa mtoto wako.
Lakini usikie. Mimi nakwambia wewe usi kwa fie wangu. Unasikia vile juu uko chigamba.
Mama wangu, niambia siku kwenye Figo iko nenda wapi?
Figo ni maibobo.
Nenda wapi mama wangu?
Figo iko kule kwa masimeteri ya baba yake, shimama wende.
Nikienda kwetu mamangu atanifukuza.
Sasa unapiga magoti. Unapiga magoti uko uko kitia maungamo. Shimama wende.
Atanifukuza kwetu mamangu.
Bakufukuze tu juu uko shindikana, shimama wende.
Mamangu
Shimama wende, Figo iko yatima maibobo, wende kule.
Delina, Delina,
Mshenzi we. Kahaba mkubwa.
Mbona leo mimi naona kusema natatoka na sakoshi.
Delina.
Unatenda
Sakoshi nakushangaza.
basi si unaona natoka na sakoshi. Leo ndio ya kwanza mimi naona watatu uko shatarisha sakoshi. Sio mara watenda pi na sakoshi si ya kuona.
Mbo, hii sakoshi kama niko nayo ni juu kazi. Bali nipatia franka. Na hizo franka iko mafra. Sasa mfuko wangu haziwezi enea wala mportefeuille. Ndio maana niliamua nikie na sakoshi. Juu ni $5000 haiwezi enea mfuko.
Kabisa sisi na nani mfuko ulifaa bia kisi ulitia msakoshi. Papa lakini mbona niambia ndafa shopping leo?
Au sawa wake.
Hapana, basi ndezi sahau sina tena manguo na mara manguo nishaanza vala. Ndasahau haya.
Bo, nda jitahidi nikupatie $100. Haitatosha.
Ah, dashukuru itasifia.
Okay. Sitakupatia kwa hizi za kazi, nafaa kuheshimia kazi. Umwe niangalie kwa hii zenye nilikesha mamako jana.
Ah, iko na zingine?
Niko na franc nilikesha mamako jana. Patia $100.
Merci.
Me sichelewe, usibakie kule.
Hapana, ndafika tu na narudia sitataga.
Sawa sawa.
Sawa.
Angalia sakoshi nzuri.
Ndio papa.
Delina, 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 Delina. Maisha ya Delina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina kufanya vizuri mafunzoni yo. Maisha yake ya kuhangaika, maisha yake ya kuweweseka, maisha yake ya kuzalilika, maisha yake ya kubabaika. Figo naye akamukimbia, Delina anaangamia. Delina, Delina, Delina,
Delina!
Delina, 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 Delina.
Ah, kama nenda. Delina!
Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu, wazazi wako pole sana mama, kwa unayoyaona. Mr. Piscas anakupa pole, Mr. Mwenegana anakupa pole mama. Delina, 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 Adelina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Adelina kufanya vizuri mafunzoni yo. Maisha yake ya kuhangaika, maisha yake ya kuweweseka, maisha yake ya kuzalilika, maisha yake ya kubabaika. Figo naye akamukimbia, Delina anaangamia. Delina, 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 Delina. Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu. Wazazi wako pole sana mama, kwa unayo yahona. Mr. Piscas anakupa pole, Mr. Mwenegano anakupa pole mama. Delina, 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 Delina. Maisha ya Delina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina kufanya vizuri mafunzoni yo. Maisha yake ya kuhangaika, maisha yake ya kuweweseka, maisha yake ya kuzalilika, maisha yake ya kubabaika. Figo naye akamukimbia, Delina anaangamia. Delina, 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 Delina. Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu. Wazazi wako pole sana mama, kwa unayo yahona. Mr. Piscas anakupa pole, Mr. Mwenegano anakupa pole mama.
Vipi?
Karibu.
Na kazi.
Ah, iko.
Mama, niko tu majoni haya.
Ah, wewe tu.
Mama. Na mimi niko tafuta Figo maana hapa kichwa cha niluma. Hawa hata kwa lienda. Hao yamuona hata.
Figo. Eh, bwana, mimi niko na 3 jours au 4 jours vraiment sionana na Figo. Niko na prepare pa examen, niko hapa tu. Sasa kisa nikuta hapa. Eh, donc si ya mona ta.
Nishamtafuta fasi yote. Sio mara ndampata wapi. Nishenda kwao, shangazi yake kaniambia ki alimfukuza. Mpaka kanifukuza saa imbwa. Nikasema acha nipite hapa kwenu. Niangalie peut-être njo kwenye iko juu mimi najua Figo hana nafasi ya kuenda. Maraba nishaishiwa siwe ni feni.
Bali mfukuza kwabo.
Juu inaonekana juu nifika kwao mera akanichafua, sikuelewa hata.
Ah, bon, itaweza kuwa possible juu shangazi yake anakuwa ni mtu wa mentalite sana. Bon, soit itaweza kuwa possible mais vraiment si yamuona na yapita hapa.
Sio ndamtafutia yapi baba. Ujikaze na mimi unisaidie.
Nikimpata na mimi nitashikaza niulizie, si rafiki yangu.
Ndio.
Nitashikaza na mimi nimuulizie, nikimpata nitakusinyale.
Najua kama rafiki ni mzigo. Sisi tusaidiane kutafuta Figo wangu.
Ah, bon. Sita confirmer à 100%. Eh, mais mimi ndajitahidi nimtafute. Unaona?
Ndio.
Wewe utakuwa mtu wa kwanza kujua.
Sawa, vraiment merci sana. Bo, mimi napita basi kwanza juu ningaliki mu ma recherche zake kwenda mpatia yuko hata hapa.
Bo, wewe ujaribu kwanza, mimi ningana malizia hapa basi kesho tuko na examen. Mimi ningana malizia hapa, mimi nitaangalia masaa zima nikimaliza hapa
Sawa. Sawa.
ndampitie.
Sawa, merci David.
Pole lakini.
Nashukuru sana ndio.
Pole.
Sawa, baki bien.
Jua sikusumbue sana. Uende kwa kupale utulie kisha sorry.
Yaani shapita monja ya mingi.
No, sorry nitakwambia zaidi.
Sawa, merci.
Sawa?
Eh.
Sawa, okay.
Unakaza.
Tena kaza dada.
Kaka, pardon, niko na dossier ya ameona mtu hata quelque part niko na mtafuta.
Tone? Ah. Atupishane na sura sai sai.
Nji?
Alikuwa anavaa manguo ya uchafu uchafu sasa tu fu moya hivi.
Huyu?
Haiko huyu, haiko Antoine huyu.
Kwala ta zero.
Hapana, haiko Antoine.
Hapana, Antoine huyu yuko sasa. Juu wa uchafu uchafu.
Mnakutana naye wapi?
Nakutana quelque part hapa mbele hivi.
Kweli?
Kweli tu.
Mbele wapi kaka? Msinisaidie mnionyeshe.
Mama, si niko mbio ndio probleme.
Mtaexplique simu.
Sasa tumeona tu anapita quelque part hivi anaenda, pia hata anaenda tu. Juu iko uchafu sana.
Dada nani hamwezi mjua?
Amuya toka. Sasa tunamwona uchafu kabisa. Iko sana ni fu.
Chafu sana.
Haiko Antoine.
Haiko njua Antoine, mnisaidie tu mnionyeshe wapi kwenye mtaona naingia.
Sasa tumeona anapita pita mkatie hivi. Kisha problème sasa mkatie manjeko ya trop. Hatuza kali shuka kali panda njoo tu.
Delina, Make niingie.
Aliingia hivi. Sawa dada.
Delina, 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 Delina. Maisha ya Delina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina kufanya vizuri mafunzoni yo. Maisha yake ya kuhangaika, maisha yake ya kuweweseka, maisha yake ya kuzalilika, maisha yake ya kubabaika. Figo naye akamukimbia, Delina anaangamia.
Delina,
Delina, Delina, Delina, Delina, Delina, Delina, Delina, Delina. Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu. Wazazi wako pole sana mama, kwa unayo yahona. Mr. Piscas anakupa pole, Mr. Mwenegana anakupa pole mama. Delina, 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 Delina. Delina, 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 Delina. Maisha ya Delina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina kufanya vizuri mafunzoni yo. Maisha yake ya kuhangaika, maisha yake ya kuweweseka, maisha yake ya kuzalilika, maisha yake ya kubabaika. Figo naye akamukimbia, Delina anaangamia.
Delina,
Delina, Delina, Delina, Delina, Delina, Delina, Delina, Delina. Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu. Wazazi wako pole sana mama, kwa unayo yahona. Mr. Piscas anakupa pole, Mr. Mwenegana anakupa pole mama.
Figo, nilikuwa sema hivi. Hii makuta nileta kwetu. Tukisema sisi tubakie humu, kona ni chomola chomola kuitaisha bure tu. Sasa nilikuwa naona humu tukamate nyumba ya kupanga. Tuko nalipa par mois. Mpaka ya humu tuko na chomola chomola kila siku kulipa par jour.
Wazo nzuri. Mimi napenda sana mawazo yako. Na mimi najivunia sana kuwa na mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, mwanamke mwenye anajua thamani ya mwanaume.
Sawa, lamuka sasa.
Na sikia nikwambie, mimi nachoka sana.
Lamuka.
Lakini unakumbuka rafiki yangu David?
David, aha, mimi namfahamia sana.
Okay.
David alinisaidia sana.
Ndaongea na David. Apre kuongea na David ndamuuliza kanisa kwenye kwa nyumba.
Encore commissionnaire?
Hapana, kwa commissioner sina peke kapo rafiki ni mzigo.
C'est vrai, rafiki ni mzigo. Sawa basi lamuka.
Nachoka mimi.
Busha kucha. Kwanza mwanaume analamuka kama
Delina, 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 Delina. Maisha ya Delina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina.
Oji.
Karibu.
Jambo mama.
Jambo, karibu.
Asante. Mama, mimi njo Figo na madame hapa njo Delina.
Ndio.
Tunaona kibambazi mnaandika kiapa huko nyumba ya kupanga, sasa ndio tulikuwa tunauliza kama ni yai.
Ndiyo, nyumba hii kuingaliki.
Bo, tunaweza iona.
Ndio, hakuna problem. Mchunge nilete fungulo.
Okay.
Angalia.
Na Delina, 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 Delina,
Hapa tuone kwanza. Namna gani?
Karibu sasa niingie
Delina.
Okay.
niangalie.
Sawa, merci.
Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu, wazazi wako pole sana mama, onayo yaona. Mr. Pisikas anakupa pole, Mr. Mwenegano anakupa pole mama.
Sasa kwa tuongee.
Delina, Delina.
Bo, tunaona nyumba na tunafurahia nyumba yako. Me tungependelea zaidi tujue nyumba inalombewa kako ngapi.
Hapa mimi nalombaka tu $25.
Sasa mama, aungetusaidia ku 23?
Hapana baba. Pako malikia hapa jana nikamkatalia 24, 25 ndo mwisho. Wewe peke unaona kisi nyumba iko, mko courant, mai hapa karibu. Bibi yako hakuna tena atasumbukia, si atenda kumai kutafuta mai wala kwenda angalia ma ekra manyumba za watu, ni hapa hapa tu karibu. Ndio maana mimi nalombea ile 25, aone kile 25 na merite tu amu.
Okay, sasa na ile $25 tunaifanya iko miezi.
Ile 25 mimi nalomba garantie ya ina année ou bien 10 mois. Sipunguze chini ya ina année na 10 mois. Sikamatake 7 mois, 6 mois hapana. Ina année tuna 10 mois mimi nalombaka.
Okay. Sawa, tunasikia. Na sijui kama madame anasema nini.
Nyumba ni ya bien. Mimi naipenda.
Oh.
Ndio.
Okay, sawa, c'est bien. Na eske hakuna ingine masharti tofauti na ile?
Masharti ziko baba. Ya kwanza kwanza sipendaki ile lupango iko nabakia wazi, mnaweza pata ndio wageni, anatokea mnamfungulia, lakini kwenda acha lupango wazi watoke achezee mu lupango sipendaki. Na ingine ndajiinteresse ndo kumama. Sipendaki buchafu mkiwanja bya vile. Gisi tushakuwa wawili mkiwanja, tutaweza kuwa nasaidiana kufyagia kiwanja, kufyagia wese bya vile na mbutiaje ya watoto mu sitakaki.
Okay, sawa mama, tunasikia na tunashukuru. Me tunaweza angalia gisi ya kulivrer zile l'argent. Me tutapita kesho tuzilete na tuone kama magharibi tunaweza ama. Tunaweza kia hivi ma 12 hivi.
Sawa.
Sawa, hakuna problem. Maki sasa mnaleta ile makuta na tunaanzikiana.
Sawa mama, merci. Maki tutonana kesho sasa.
Sawa, hakuna problem, mwende bien.
Sawa na tunawacha.
Sawa.
Okay.
Delina, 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 Delina. Maisha ya Delina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina kufanya vizuri mafunzoni yo. Maisha yake ya kuhangaika, maisha yake ya kuweweseka, maisha yake ya kuzalilika, maisha yake ya kubabaika. Figo naye akamukimbia, Delina anaangamia. Delina, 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 Delina. Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu. Wazazi wako pole sana mama, kwa unayo yahona. Mr. Piscas anakupa pole, Mr. Mwenegana anakupa pole mama. Delina, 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 Delina.
Ah, chérie.
Oh, usharudia. Approche. Karibu.
Ya.
Habari ya kazi.
Kazi iko bien. Tunashukuru Mungu. Tunaendelea kupambana. Me nikuletea matunda kidogo. Okay. Umu muko orange, muko kitika na muko na avocat.
Merci sana bebe wangu.
Ya.
Vraiment merci. Unaona kama napenda hii mabongo sana. Vraiment merci sana.
Ah, habari ya mtoto wangu.
Bebe iko bien, kwanza alikuwa nakukumbuka.
Ah, asijali, babake nishafika. Kila kitu kitenda sawa.
Oh, hapana shatulia. Haisi tena fujo.
Me chérie, kosa mimi nasikia njala.
Oui. Njala.
Ndio.
Ngosi kwa nikutilia mabugali nikupigie na mayai ya mbio mbio.
Ah, okay.
Okay. Sawa, bye basi. Niko tu pale. Sasa hivi na dans 2 minutes.
Yeah. Sawa. Ona, nishakwambia siku nitafuta kwangu. Bibi yangu kwa hapa.
Bibi yako nyo ni fair. Sasa mimi nilitongoza kujako kwa bibi. Au uko mbona uko nima juu kuingia mnyumba?
Okay. Niambie nini shida?
Wewe peke unajua conversation tuko nayo nawe. Nipatie makuta kwenda sukiwa nitoke niende. Kwa uko na neema juu kuingia mnyumba.
Ile tu.
Yesu nakuisha kama.
Makuta gani ngo anipatie? Ni fei nini? Mimi ndio mimi nakosa. Nipatie makuta kusukiwa.
Makia iko makuta?
Nipatie makuta kusukiwa.
Tunarizika.
Mais j'ai quelque chose à toi.
Quoi? Okay, sawa.
Bye.
Bye.
Ukiniacha new, baby. Ukiniacha new, baby. Ukiniacha new, baby. Baby girl, mimi nakupenda sana, eh. Ukiniacha new, baby. Ukiniacha new, baby. Ukiniacha new, baby. Baby girl, mimi nakupenda sana, eh. Ukiniacha new, baby. Ukiniacha new, baby. Ukiniacha new, baby. Baby girl, mimi nakupenda sana, eh. Tayari baby nishakupenda, wengine tena sitaki kuwaona. Penzi lako baby lishanifunga, mapenzi matamu kwako ninapa, kila kitu chako baby wangu unani, ladha nzuri zote zako baby unani, nishakupenda na nishakukufaga, ukiniacha nateseka, nishakupenda na nishakukufaga, ukiniacha nangaika, eh, nishakupenda na nishakukufaga, baby girl ukiniacha nateseka, eh, ukiniacha new, ukiniacha new, ukiniacha new, baby girl mimi nakupenda sana, eh. Ukiniacha new, ukiniacha new, ukiniacha new, baby girl mimi nakupenda sana, eh. Ukiniacha new, ukiniacha new, ukiniacha new, baby girl mimi nakupenda sana, eh. Mapenzi matamu ulinipa mama, linafanya mimi navimba, wengine staki waona tena mama, wanasema ni badawa, mimi nakupenda sana Dr. Jelly, wanasema ni badawa, mimi nakupenda sana Dr. Jelly, wanasema ni badawa. Kwako baby mimi nadeka, kwa wengine tena mimi siwezi kwenda ma, kwako baby mimi nadeka, kwa wengine tena mimi siwezi kwenda. Unataka nini?
Salim.
Tu ne penses qu'à bien avant, mais aujourd'hui tu as fait le
Mbona furahi?
Niko furaha sana, niko furaha sana.
départ. Oh, ma chérie.
Unajua maisha yangu siwezi ishi na mwanamke mwingine tofauti na wewe. Ndio, kikweli nilikuwa nishaoa, lakini mwanamke mwenye niko naye hajui mwanaume. Na hakuna maisha yenye mimi naweza fanya pasipokuwa na furaha yako, raha yako na kuboresha zaidi mahusiano kama tukiwa na wewe.
Ah. Mapenzi kabisa mimi naijua. Ule bibi yako hana droit kukuwa mwanamke wa mtu juu hajui kitu.
Usijali. Nasikia? Mimi na wewe ndio kila kitu.
Ndiyo.
Ule kutusa kikoropo ya mwanamke. Kazi yake ni kupanguza nyumba, kupigia chakula na parfois anapiga hata chakula yenye haina machumvi bien. C'est pour dire que wewe ndio kila kitu. Mimi nakumbuka juzi kwa restaurant ulipiga chakula mzuri sana kwa ile commande tulifanya.
Oh, mimi najua vile vyote. Niko msirimu, nasirimuka siko sawa ule bibi yako meko sali tokaka kukilima wapi.
À cause de toi, hein. Je manque quoi à faire comme tu me laisses.
Delina, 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 Delina. Maisha ya Delina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina kufanya vizuri maisha yake ya kuhangaika, maisha yake ya kuweweseka, maisha yake ya kudhalilika, maisha yake ya kubabaika. Figo naye akamukulia, Delina anaangamia.
Jamaa.
Njoo tufie
Njoo kuye nikuonyeshe kutingia.
Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu. Wazazi wako pole sana mama, kwa unayoyaona. Mr. Piscas anakupa pole, Mr.
Chérie?
Mwenegano anakupa pole mama.
Approchez chérie.
Merci.
Delina, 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 Delina,
Chérie, pole.
Nishapola.
Ndio.
Delina.
Njia ni maiki nilikuwa sikia mchoko. Nilikuwa sikia sasa nikali kwa chini. Gloire à Dieu mimi nafika. Hapa niko sikia usingizi. Ingine chapa nilala kushamba.
Chambre. Ah, ona chérie. Kuchumba saa hakuna bien parce que hapo hivi njo kuko kahewa ka bien, ndakufungulia mlango pale na marido utapumzika bien sana.
Chérie, sasa kwa rafiki yako anaweza kuyomba kutana na la kiti. Aoneke ni mbaya.
Okay, sawa basi.
Delina anaangamia. Delina, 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 Delina. Tatizo baba yako na mama walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu.
Lala. Pole na njia. Sawa.
Wazazi wako pole sana mama, kwa unayoyaona. Mr. Piscas anakupa pole, Mr. Mwenegano anakupa pole mama. Delina, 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 Delina.
Salima, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, mrembo. Na kila wakati nakuwa najiuliza wakati Mungu yuko naumba wanadamu alikuwa anakuweka wapi juu nikutanane na Delina mbele yako.
Hata na ni mzuri. Na uzuri yako ni kusemi tena.
Nini dada? Bako kukimbiza?
Nasikia pressure. Dana, acha tu dada. Maike mimi naona leo
Bia hivi ile marao. Tena kia nakimbia hivi. Nini? Kwa accident nafanyika hapa kwa barabara wai.
Maike nashindwa hata sioni kwambie nini. Nashindwa. Sili Figo.
Figo nafanya nini tena?
Mimi nakuta Figo na mwanamke.
Ukamwona Nishakwambia achana na Figo. Ile siku nakumbuka kwetu nilikwambiaka achana na Figo. Mabao za Figo nenda naniletea. Mimi nayaka Figo za tantraire. Maka Mungu yeye peke temwe na yeye peke temwe. Depuis kwetu uko na keniambia mabari za Figo. Unanifuata na hapa kwangu nako uko unaniambia mabari ya Figo. Kila siku Figo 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 Figo. Au unampenda? Kwa unampenda ukiniambia basi.
Ona iko ya kwanza na mwisho, usikuwa unaniambia juu habari ya Figo. Unasikia?
Sikia nikwambie rafiki yangu. Hii mimba ya Figo isikutie kipofu wa mapenzi, unasikia? Mimi nakuacha we na Figo uendelee na maisha yenu. Hapa kwako hautanionaka, ukipata shida, ukipata furaha, ukipata raha, bakia kubunyumbako. Ukisinaona ke Figo njo mwanaume unapaswa ishi naye mwenye alishaanza na make bumakuta wote wenye ulitokana nabo kwenu, yeye mimi naanza na mkuta na wengine wanamuke anafanya venye anajisikia.
Ah, pardon, pardon inatosha dada basi. Ase nini mbona endelee? Iko ya kwanza na mwisho kufika hapa kwangu. Kama unakia na habari ingine, haya. Me ukifika hapa kwangu juu habari ya Figo dada, umeona bakilia kama tu unaona kama ni habari za Figo, unabakilia kule.
Sawa dada.
Njoo ile dada. Kama kuna nyingine habari karibu.
Sawa dada.
Ya Figo, Pardon, tusiko na kukia kwanza, na usiko na kia ni kwazia hapa kwangu.
Hakuna shida me ya maana nitakwambia utakieka nitafuta na wakati ya kunipata utaikosa.
Sawa dada, wende bien, sikuwa seo tulikorogana juu ya hivi na hivi. Me iko ya kwanza na mwisho, kama uko na habari zako za Figo zinakuishia, mbona sikia?
Natwenda kunyakanyanga kwa nyatiwa elongo male. Yao yao yao. Wena twenda male, twenda male. Yao yao yao. Na twenda na te we. We. Na twenda kunyakanyanga kwa nyatiwa mukamba male. Yao yao yao. We malaya.
Sheri, karibu.
We nani wako? Jeshimi.
Karibu.
Nasema hivi, usiniguse.
Huko ayo unakia leo.
Mie we na ule mama, we unakuwa mama kwa mlozi. Mlozi na kale kwa babako. Mujeshimie. Minjo Figo hamtaniweza.
Karibu kwanza, chana kwanza na vile. Vishakuwa unaanza kia nalewa kila siku. Nini yo?
Njoo nini?
Nilikuwa nishakupangia meza, nilikuwa kuchunga nikaona na gari nikapitiwa na usingizi. Sheri, lamuka basi kwanza. Lamuka kwa ukule.
Niache. Jinga.
Sheri, lakini kukuwa na kia nalewa hivi haiko bien. Haiko bien. Bajirani watatushiba. Haiko bien kabisa. Figo, bebe.
Niache.
Nini au juste? Mbona ushanibadilikia mi?
We.
Mbona utilie bugali bwanangu?
Ha!
Nini?
Wataniua.
Kukua tena?
Wataniua.
Hapana bwanangu, nikuye nini baba?
Mamako alikutuma keniua. Keniua. Mama. Eh? Mama.
Mimi nafanya nini lakini wanangu?
We, babako.
Desordre gani mko aleta mulupango yangu? Desordre gani mko aniletea mulupango? Amwe sikia hata haya. Ni bamuya bazima.
Niache.
Amuyafata mwaka mwe lupango mnaanza fuyo ya hivi. Si ndio mimi nakatala mwe lupango yangu hivi. Awapigie mwanamke wa mimba, wao ogope mariski we. Awapigaki mwanamke wa mimba. Mko ntilia mbutiaje gani mulupango? Nilibambia kasipende ambutiaje. Ndio maana sipendaki kutia kila voyou mwe lupango yangu. Juu sipende ambutiaje. Kama unaona mtaniletea ambutiaje maana mwanzo jipanga, mwanzo toka mapema. Leo maana mimi nawapatia angalisho, ni heshima tu kidogo mimi nawaheshimia. Lakini kuwa ya mwisho, leo ndio kuwa ya mwisho, kuwa ya mwisho. Siku tena mimi nasikia mnafafu yo humu maana muyue sitakiaba amua ndayaka tu mimi nawatoshia vitu nje, mimi nawarudishia garanti yenu. Mnatoka nje. Sitaki amutiaje mlupango yangu. Mnatafuta lupango wangu saba are hotele. Hii ni lupango wa responsable kameme. Mlikuta ambutiaje humu. Sitaki, sitaki, sitaki. Nyamaza mama, naonjo ulichitakia vile. Je, ulipenda vile? Bunyumba ni kuvumilia. Ulipenda bwanako unamuyua gisi iko. Mvumilie vile vile ndio ulitaka.
Mwanangu ananibadilikia. Mwanangu akukua hivi, sio nini namlilia mama.
Mvumilie, ni mwanaume, wanaume wanabadilika na bakuwe na shukurani. Mvumilie vile mtoto wangu.
Vumilia vile mama, mvumilie.
Oh, Figo, mbona unanibadilikia?
Ni bwanako kuna mali kuchagulia juu sasa mzazi kwa kushauria kwa nasikia. Wewe ndio ulimpenda vile.
Mama wangu ananibadilikia kukua kai.
Odi odi.
Karibu.
Kwa mulisambalana mai nyumba yenu.
Oh, Davide.
Iko aje?
Biko aiwan.
Ni sawa?
Masiku ni ai.
Ah, si tunavumilia kwanza.
Unakaza?
Mimi nafurahi kukuona.
Eh, na mimi nafurahi.
Wewe
Kama tuko tu.
unakaza. Nguvu.
Niko memaleka ndio nanipiga wangu.
Pole sana. Basi wewe tushagalia kazi ya kuvala makashi. Kwa kopa lewa.
Hakuna tena corona.
Ah no, ila iko jua corona sijui.
Ah, vile vyote vilikuwa juu ya corona vile.
Ah ah.
Biko aye, nikulete nini?
Mimi ah, Merose, mi siku yake tu alcohol. Donc yote ile ndio sikuwa sexy tu soda sikre nitakunywa sipo tu alcohol vya.
Eh. Nasikia Bofigo hapa mwongee naye.
Bose kabambi.
David.
Ewa di.
Ah, karibu.
Ewa mimi nishafika. Kama unasinzia kwanza na
Ah, vraiment jana nililala mbaya sana. Maki hapa niko nasikia tu mabusingizi. Ni hatari.
kulala bien joy.
Kulala mbaya bo. Maisha tu.
Ewa uko siniambia mimi sikulala bien, huko unasema wewe kulala bien. Wakati wewe uko na mtu mwenye uko naye pembeni yako anakonsole, atakwambia habari nini.
Ah, David, unajua nyumba yenye ulalaki ama unajua wapi kuna fuyaka. Na siri ya mkoba mwenye anajuaka ni mwenye nayo.
Acha vya.
Iko nguvu sana unaona unaweza wazia niko muradi nini juu niko mwangu na bibi yangu. Mais parfois haiko vile.
Sikia nikwambie mshere, wewe usinikatisha hata tamaa hapa kusema sina siku moja mimi siku yake oa. Eh? Juu mimi na unajua jua nini? Mimi najua maisha ya nyumba. Ah, n'importe qui anakuwa na furaha sana wakati uko mu foyer nyumba. Wakati uko na partenaire pembeni, unapasha jua huyu mtu yuko hai nini sasa wewe.
Ah, unajua tatizo ni moya. Ukiona mtoto uko anacheza na kisu, mpatie, ikimkata atalia.
Chana na vile vyako. Mimi hawezi hata nivunja moyo. Unaona mimi susi yangu nini? Siku napenda na mimi kama nitamaliza. Nikimaliza tu, bwana, natia kitu ndani.
Ah, vipi kuhusu masomo?
Masomo tunaendelea polepole bosi yangu. Leo Roma ile.
Mais quand même unafaa bien bien. Ikiwa ni tembelea tuko kwanza hapa na shi. Pole pole tu na maisha.
Bah, bwana, kila kitu mwanzo ni ngumu. Lakini ofira meziro itakuwa bien. Unaona, ya maana tu nere bosi hapa hakuna kusaidia kushauri bongo.
Njoo vile.
Usikura mwachilia una patie maidea unaona vile pale anapaswa kuwa kichwa anapaswa kuwa yeye. Iko na waza vingine vingine.
C'est vrai.
Na avec wewe pembeni Eva vitakuwa bien. Bongo vile.
Mimi nashukuru kamimi kwa kunitembelea, tuko pamoja na unaendelea kuonesha kama tuko marafiki vraiment na tutaendelea kuwa pamoja.
Karibu kumeza, à votre soif. Chérie, à votre soif.
Ah, merci. Merci vraiment.
Ujisikie huko nyumbani.
Sasa vyote mimi nakunywa ulijua mimi nakunywa.
Kweli. Sio ile siku tulikuwa na wewe na Figo. Nisikia unaagiza ile siku kwa nilikuletea hiyo.
Kwa akili.
Delina, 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 Delina.
Nini ushakuwa? Mbona hujijua hata tena?
Sasa bibi yangu, Ukiniambia kama mimi sijijue, mimi nakuwa sikuelewi. Mbona tuko tu bien?
Hapana Figo. Unasababu kuona kwenye ulitokea. Kama leo wanaanza kuita Figo ni juu yangu, lakini hawaone hivi. Unanizaraulisha mpaka mwele nivo. Ha? Figo, mbona sikukuwa na kuwazia. Jana mimi nakuita. Omopatie kama ni nani yako, kama ni mbagaga yako bo. Mimi sijue ni nani yako. Anidekoshe niambie maneno yapata pale. Figo, kumbuka kwa tulitoka. Mbona sikukuwa na wazia hata hivi vyote? Biko na kiana niletea maneno Figo sio na banani. Kumbe ni kweli. Figo, juu ya nini?
Hapana. Sheri, usiseme vile. Naomba unisikie, sawa? Mi siwezi kudharau mpaka nifikie mwatua kupatia mwanamke mwingine telefoni ya kudecrocher.
Hapana Figo, uko naye. Ule mwanidekoshe ni nani? Yaani hapa niko sikia hasira sasa kisi nitole vyangu tu nitoke niende kwetu.
No, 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 Delina, Delina, Delina.
Juu mie mimi nachoka kila siku biko nileta mabari kila siku.
No, mimi nakupenda. Na siwezi penda nione unalia, siwezi penda nione unateseka juu yangu. Na mimi niko mwanadamu.
Na mie niko mwanadamu, sisi siwezi kubakia niko vumilia vya hivi. Eri tu niende kwetu juu mimi siwezi vya hivi. Mwenzangu mwanamke ananidharau sasa ndio mwisho. Hapana Figo, makusudi yako hili.
Ah, Sheri, haiko vile. Sawa, nisikie. Wewe ndio kila kitu maisha yangu. Kama leo ukiamua kuniacha, ndaishi yae. Mimi nakuahidi. Kwa sasa vile ile haitajirudiaka tena hata siku moja maisha yetu.
Kweli.
Kweli.
Sawa, mimi nakusamehe lakini ile siku Mike usiweze hata tubia kupatia mwenzangu mwanamke telefoni. Bo, sawa. Mimi nakusamehe.
Delina, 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 Delina. Maisha ya Delina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina kufanya
Mimi napenda niendelee kukuahidi ndakuwa mwanaume bora sana kwako.
Sawa, merci na mimi ile ndakuwa najisikia sasa niko na chance. Yaani niko na bahati sana ya kupendeza.
Sawa sawa. Mimi nasikia lakini njala. Hawapiga.
Oh, sikuwa tena nishapiga nilikuwa masusi manake vile vishapita. Jana nisikia sasa kama nienda hata jitunzika. Vishapita mimi najua utatenda vyote.
Hapana sheria wangu, siwezi hata rudilia vile.
Sawa. Nilikuwa nasikia sasa kisi ndakula hata mabele.
Unaanza.
Nilikuwa sikia ya mabele.
Sawa, tutauza.
tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako
Tutauza mtoto wetu akomale bien.
Siapiga hata manjala hii.
wakakuharibu. Wazazi wako pole sana mama, unayo yaona.
Gusa gusa basi kwanza, angalia hata kidogo kwanza yenye iko kama baba mwetanyo itakuwa tayari unamtengeneza
Mr. Piscas anakupa pole,
Na hii
tengeneza pale faster.
Mr.
magumu ndio niko nayo maraba sio kwenye zitaishi.
Mwenegano anakupa pole mama.
Niko sikia make gusa nilale.
Kaza mama, kaza. Miezi kenda iko mbali utazala mtoto wetu.
Delina, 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 Delina.
Mungu nisamehe. Papa, nisamehe mamangu. Mimi najuta vile nilifanya kama. Mamangu nisamehe, baba nisamehe kwa mama. Mama mnisamehe. Sikukuwa najua kama Figo naweza nibadilikia hivi kweli papa. Sikukuwa najua. Nilikuwa najua Figo hawezi nidecevoir. Nikajua nikimpatia mapenzi hawezi nibadilikia mama. Munisamehe mamangu papa.
Mimi nakwambia ukome. Ile njo njia ulionaka ya nyepesi kwako. We haukutukonsidere sawa wazazi. Ulipenda Bwana ukatuzarau. Angalia kwa unafikia leo.
Munisamehe
Siwezi nikakusamehe. We mtu anatupatisha haya hivi mwai mwingine. Kwanza moya, mbili, tatu, toka humu.
papa.
Siwezi Siwezi kusamehe mimi.
Papa nisamehe.
Mimi nasema moja, mbili, tatu. Toka.
Mama.
Toka mimi nasema.
Mama.
Toka.
Papa nisamehe papa.
Toka. Toka, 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 toka. Ale, toka. Mtoto hana adabu. Anatukosesha amani mnyumba. Acha ndiye anahangaika kwa tangaikia. Unaona?
Figo. Figo.
Delina, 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 Delina.
Nini unaniletea mwangu? Mimi naweza fanyia hivi kweli? We, uko kwa nini? Eh?
Salima, unafanya nini? Salima. Unafanya nini Salima?
Mimi nafanya nini njoo eh? Soni nileta mume wako au kujua kama kwa bibi yako. Atapenda keni gusagusa, ananijua niko mwenzake.
Mungu wangu.
Delina, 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 Delina,
Angalia.
Niangalie nini?
Delina inatoka damu.
Delina,
Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu.
Bakiana maiti yako pale.
Wazazi wako pole sana mama, konayo yahona. Mr. Fiskas anakupa pole, Mr. Mwenegana anakupa pole mama.
Delina.
Delina, Delina, Delina.
Jambo dokta. Jambo jambo. Habari gani?
Mzuri dokta.
Tulisha consulte mgonjwa
Ndio.
na tulipenda kufahamia kama yeye mgonjwa iko na bazazi yake.
Bo, kusema kweli Delina iko na wazazi, iko na baba na iko na mama. Me kwa saa hii sijui hata kabisa kama wazazi wake wanaweza patikana haya. Me niko na nimero ya baba yake hapa. Niko na nimero ya baba yake.
Sawa, nipatie nayo tuke nimutafute juu tujue habari ya kijana wake huyu Delina.
Unaweza mulokalize. Ndio. Ndio.
Oui, allo? Ni baba yake Adelina ndio niko naongea naye. Ndio tulipokea mtoto wako hapa kwa hospitali hapa kwa Amerika. Tuko naye hapa. Ndio nilipenda tu kujua ndaweza kukulokalize je. Puke ufike hapo unaweza pajua. Ndio. Alipatwa na ile menace ya avortement. Tuko kwa hospitali ya Amerika hapa, jina yangu David, Dr. David. Delina. Bwana bibi wa Figo. Oui. Ndio. Sawa. Okay.
Niko nafuata. Haina shida. Yote huko nasema mimi nasikia. Okay, merci. Mchana mwema. Unaweza ukatoke tu nje juu tumalizie na mgonjwa.
Ndiyo.
Inyanyo ingine ya zaidi utafahamia tu.
Asante, nashukuru.
Sawa sawa.
Delina, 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 Delina. Maisha ya Delina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina kufanya vizuri mafunzoni yo. Maisha yake ya kuhangaika, maisha yake ya kuweweseka, maisha yake ya kuzalilika, maisha yake ya kubabaika. Figo naye akamukimbia, Delina anaangamia. Delina, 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 Delina. Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu. Wazazi wako pole sana mama, kwa unayo yahona. Mr. Piscas anakupa pole, Mr. Mwenegana anakupa pole mama. Delina, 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 Delina. Maisha ya Delina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina kufanya vizuri mafunzoni yo. Maisha yake ya kuhangaika, maisha yake ya kuweweseka, maisha yake ya kuzalilika, maisha yake ya kubabaika. Figo naye akamukimbia, Delina anaangamia. Delina, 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 Delina. Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu. Wazazi wako pole sana mama, kwa unayo yahona. Mr. Piscas anakupa pole, Mr. Mwenegana anakupa pole mama.
Figo. Sasa nini?
David, maisha yangu naharibika. Maisha yangu nakuwa kuteseka. Nakuwa maibobo. Wakati nilikuwa na kwangu, nilikuwa na bibi yangu, na unajua kama sai tayari ni marehemu. Sina msaada. Mimi nasikia mpaka na aibu hata kukuangalia wewe rafiki yangu. Sina hata mtu mwa karibu mwenye anaweza niangalia yako.
Figo, unaona mtu akulaumiwa kweli yote ni wetu. Unasikia? Sasa kama unaweza laumiwa haina haja kusema uikale hapa ukose unagombana na kibambazi wala nini sijui. Sasa mbona kunitafuta?
Ndio. Unasema kweli. Lakini nishakwambia nilishindwa kukutafuta na sio kama naweza tafuta mtu mwingine juu niko nasikia aibu.
Wewe unaona ukiikala hapa utapata solution. Au ukiona mtu anaweza kushauria atakupatia maneno mbili tatu na maisha inaendelea. Sasa wewe unaikala hapa unajizungurusha mkibambazi ex.
Garanti iliniishia kunyumba. Bakanifukuza. Na unajua maisha yenye nilikuwa naishi kwetu kwa shangazi yangu. Mimi na shangazi yangu tulikuwa chui na paka. Hata chembe chembe ya upendo hakuna. Mwanamke wa pekee mwenye alikuwa tegemezi ya maisha yangu njoo huyo haiko, alishatoweka. Najutia sana maisha yenye niko naishi leo. Hata kama ni maisha yenye mimi pekee nilijichagulia kutokana na ujinga yenye ilikuwa mkichwa wangu. Anasa za dunia zilinitupa. Nikachukuliwa na shetani. Leo mimi najutia. Msaada wa pekee, mtu mwenye anabakia saa hii ni wewe.
Bien, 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 bien. Okay. Tufanye hivi. Wewe ni rafiki yangu na tulitoka mbali sana. Unaona? Lakini kupale unaweza fika sans probleme, mimi nitakubeba fasi moja hivi. Kuko pale moja yenye tunapangisha, meko chambre yenye tulifunga kwa vitu tunafungia. Aro utaikala kwanza pale unaweza ukipele chambre. Probleme ya chakula tutaangalia kisi ya kushere, unaona? Probleme ya chakula tutaangalia kisi ya kushere pale na vingine vitajipanga.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kabisa.
Standards. Niko nashuka fasi moja hapa chini, sisi tuwai tuende kisha tutarudia limao tena pale. Bon.
Sawa, hakuna shida, mimi ndaenda hata kama niko hivi kisi niko.
Ah, basi una haiharibiki sana.
Okay, sawa, merci kaka.
Delina,
Abe papa.
mimi nawaza kama kipindi unapita ama unakiona,
Ndio.
unaona gisi dunia inaendake inageuka. Nadhani hakuna kitu sikukufanyizia kwa masomo, kwa mabezo zako zote, lakini mwisho linaonyesha kama hakunikonsidere. Ulikamata ule Fijo kama Figo, wewe ndio unamjua, sasa vile ndio lazima mbele yangu.
Papa, mbele ya yote mimi ninasema kwanza unisamehe. Mimi najua nilikukwaza sana na ulikwazika kabisa. Niliaminia sana Figo, nikaona sasa yeye ndio kila kitu maisha yangu, kumbe haikukuwa vile. Wema unisamehe sana. Tuangalie vile vinakuya baba. Unisamehe.
Nakwambia kama siwezi kuachilia. Ijapokuwa ulinikosea mpaka kumwisho. Ulibeba kwanza pesa 5000 mkaenda maliza na ule mtu wako. Unaona mimi natoka kwa munganga, mimi nalipa kwa franka ngapi? Juu ya kusove tu maisha yako. Na hivyo nakuwa hapa kunyumba. Sasa kitu mimi nataka kuambia, nataka kusaidia kitu hii moya tu. Kwa masomo hautarudia tena. Batu yote walishajua kule kama ulibeba mimba, lakini mie natafuta kufanya mchuruzi. Mimi kizani kule ku ESC kwenye nilikuwa nasomea, mlipata formation kuhusu uchuruzi.
Ndio.
Ndio kwa maana niliwaza hivi, siku ya posho hapa ndaenda Dubai, ndakuletea manguo, utakuwa unaanza churuza.
Sawa, merci papa.
Oh, kiwazo ulishasikia ile mambo mimi nakwambia utaenda kutendea na maisha itaendelea tena pole pole.
Ndio papa. Ndio, merci papa.
Sawa?
Ndio.
Pia wangu siwezi kuacha.
Sawa papa, merci.
Sawa.
Delina, Delina, Delina. Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu. Wazazi wako pole sana mama, kwa unayo yahona. Mr. Piscas anakupa pole, Mr. Mwenegano anakupa pole mama.
Delina, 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 Delina,
Delina, Delina, Delina, Delina, Delina, Delina, Delina. Maisha ya Delina ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina kufanya vizuri mafunzoni yo. Maisha yake ya kuhangaika, maisha yake ya kuweweseka, maisha yake ya kuzalilika, maisha yake ya kubabaika. Figo naye akamukimbia.
Hamjambo.
Jambo sana.
Kujina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Wabuka Ngama Mubigalo Julien, ama ukipenda unaweza kaniita Figo.
Figo.
Yeah.
Yeye anakuona kwa mazingira hapa, sijui ukiafa nini hapa.
Kiukweli kwa hii mazingira unaniona hapa sai niko maeneo ya location na kuja kushuti filamu yangu nyipya ambayo hivi karibuni itaingia madukani.
Filamu gani?
Filamu yenyewe inaitwa Delina.
Au wewe ni mfanya sinema ama wewe ni nani? Sijue wewe unafanya kazi gani ndani ya movie?
Okay, kwa mimi nafanya kazi ya filamu. Mimi ni director wa filamu, pia huwa sometime nafanya kazi kama producer, kuproduce movie.
Yaani wewe ni producer Na wewe tena ni director.
pia msanii. Yeah.
Tena uko msanii?
Yeah.
Mbona kazi nyingi hivyo?
Unajua hapa kwetu Kongo huwa kila mtu unakutana, huwa sio kama wenzetu wa nje wanavyofanya. Wa Tanzania, wa Nigeria, wa Ghana na kadhalika. Huwa kila mtu anachukua majukumu ya kwake. Lakini muda mwingine unakutana hapa kwetu zaidi Bukavu, mtu mmoja anakuwa director, mtu mwenyewe realisateur, mtu mwenyewe anakuwa msanii, mtu mwenyewe anakuwa mtu anahusika na cadrage, unakutana mtu mwenyewe anahusika na makeup.
Cadreur.
Unakuja kutana kama kazi zote hizo ambazo kuna watu wengine wangejishughulisha nazo, inakuwa inafanya akili yako inakuwa inajimix.
Yeah.
Unaelewa muda mwingine.
Pole sana. Ila hivi unatutayarishia kitu gani? Tutakipata wakati gani? Na kinatusaidia kunini?
Asante sana. Kwanza kitu ambacho nawatayarishia kama nilivyosema mwanzo kinaitwa Delina. Ni filamu kali nzuri sana ya mashauri ambayo inatoka kwenye kampuni ya MG Company ikisaidiana pamoja na Kivu Stars Move, nikiwa kama kiongozi wa Kivu Stars na kuletea kazi ya mpya. Ni kazi ambayo itashauria zaidi sana wadada zetu na wazazi wetu pia. Kwanza ikitoa shauri kwa mabinti zetu kuambia kuwa ukimpenda mwanaume sio mpende, yani umpende mwanaume mpaka unapitiliza kipimo kiasi kwamba unashindwa hata kujijua.
Kujicontrol.
Yeah.
Yeah,
Na inashauri wazazi ambao ni wavivu wa kuwashauri watoto wao. Hasa zaidi wale wanaodekesha watoto.
Wale
Wao wanawaharibu sana kifikra.
Okay.
Unajua pindi mtoto unakomala ndani ya familia ambayo inakudekesha, itafika sehemu ambako unajiona kuwa kila kitu ambacho unafanya kina busara, kinawezekana ama ni muhimu ukifanye, kumbe unapotea. Ile yote inatokana na wazazi ambao ni wavivu wa kuwashauri watoto.
Okay, tunashukuru. Lakini filamu hii tuisubiri wakati gani?
Okay, asante sana. Filamu hii tuisubiri mwanzo wa mwezi wa 6.
Mwanzo wa mwezi wa 6.
Yeah.
Asante, tutakushukuru sana tukikipata.
Asante sana.
Sijue kama una neno wa mtu ambaye utaambia neno mbili ama tatu.
Kiukweli sina neno ya kusema zaidi ya kuwa natoa shukrani zangu za dhati kwa walio wengi walionishiriki ndani ya hii filamu, na mimi najua wengi wataiona, wengi itawasaidia, na shukrani zangu za dhati zitaendelea kukua kwa Mwenyezi Mungu ambaye anaendelea kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho.
Kama una namba za simu unaweza tupatishia ili tuangalie jinsi ya kukupata.
Okay, vizuri sana. Kiukweli nina hizo akaunti zote. Nina account YouTube ambayo ukiandika Figo TV utanipata bila shaka, na hii filamu utaipata kwenye ile account wakati ambako itakuwa tayari. Pia nina account Facebook, unaweza kaandika tu Directeur Figo Julien utanipata bila tatizo. Pia kwa namba yangu ya simu unaweza ukapiga 09 72 31 10 96, 09 72 31 10 96. Pia unaweza ukanifollow Ku Instagram kupitia Kivu Star Film utanipata hapo bila tatizo. Pia email ya kwangu unaweza kaandika kivustar@gmail.com, pale utanipata kwenye hizo njia zote bila tatizo. Asante.
Asante Figo, tunakushukuru.
Okay. Aye.
Ya. Hapa tukiwa tunamaliza shooting yetu ya siku ya leo, tunashukuru Mungu kwa sababu mvula ilinyesha, lakini bado tunamaliza kazi.
Yeah.
Ni jambo la heri na la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Maisha ya Delina
Ya.
Bila shaka.
ilikuwa ni mazuri mwanzoni yo, ila Delina kufanya vizuri mafunzoni,
Niko na Delina na kingi wake Figo aka
Tueleze Delina vipi?
maisha yake ya kuhangaika,
Delina.
Ah.
maisha yake ya kuweweseka, maisha yake ya kuzalilika, maisha yake ya kubabaika.
Fanya hivi basi mama, eh? Angalia huko, angalia huko, angalia huko. Ongea sasa, ongea, ongea wakusikie.
Figo naye akamkimbia, Delina anaangamia.
Mimi nishachoka sana. Tangu asubuhi. Tangu asubuhi mpaka saa hii.
Ya.
Ah.
Tunamaliza filmaje.
Mr. Zebib.
Oh.
Mimi nakuona kaka.
Ni jambo la kushukuru kabisa, tulianza filmaje salama na tunamaliza kwa salama.
Vraiment.
Sifa zimrudilie Mungu.
Haya, tunakushukuru basi.
Mahaba, mahaba.
Tatizo baba yako na mama yako walikudekeza, wazazi wako wakakuharibu, wazazi wako pole sana mama, unayoyaona.
Ya, kama dawa. Wale wakali kutoka Kivu Stars wanakuletea bonge la mashine. Hapa tukiwa zetu maeneo ya location, tunamalizia kushuti filamu yetu ambayo inaitwa Delina.
Anakupa pole Mr. Mwenegano, anakupa pole
Ya hapa tuko na producer Zepipa.
Tunamaliza kazi kwa amani na usalama.